Mpenzi mtazamaji, tena leo tunaenda kujifunza somo lingine, na leo tutaangalia dalili za shida ya fungus au dalili za maambukizi ya fungus kwenye korodani. Na kabla sijaenda mbali sana, nataka nikuoneshe kuna kitu kimoja ambacho huwa kinatokea kwenye mwili. Fungus na bakteria ni wadudu ambao tunaishi nao. Yaani kila mmoja ana fungus. Mimi hapa nina fungus na wewe hapo una fungus, una bakteria wengi na mimi na bakteria wengi, na hawa wadudu huwa wanaishi katika namna fulani vya msawazo. Yaani mmoja anamzuia mwenzake asikue sana na huyu anamzuia mwenzake asikue sana. Kwa hiyo unakuta anakuwa katika hali fulani ya msawazo. Kwa hiyo hawa hawaongezeki zaidi na hawa hawaongezeki zaidi. Na fungus wapo aina nyingi sana ambao tunaishi nao na wengine hatuishi nao. Na kwa mfano kama fungus aina ya Candida wapo zaidi ya 150 ambao wanafahamika. Na bakteria kwa mfano kwenye mfumo wa chakula wapo zaidi ya aina 10,000. Sio bakteria moja moja 10,000, zaidi ya aina, yani aina A, aina B, aina C, aina D, zaidi ya aina 10,000. Wapo wengi wengi sana. Na hawa wanafanya kazi nzuri sana kwenye miili yetu. Wana kazi mbalimbali ya kuzalisha vitamins, wanatusaidia katika kutengeneza kinga ya mwili. Kwa mfano kama bakteria, 70% ya kinga yako ya mwili inategemea hawa bakteria. Kwa hiyo ni wadudu ambao wanatusaidia. Lakini wakati fulani inaweza ikatokea sasa wakatengeneza ugonjwa kwa sababu mbalimbali, kwamba hawa fungus wanapokuwa wamekuwa wengi sana kuliko bakteria, yani kwamba bakteria wamezidi kupungua, wamepungua, wamepungua, halafu fungus wameongezeka, kwa hiyo wakawazidi wale bakteria, tayari hapa unaanza kupata shida ya fungus. Hapa unaanza kupata shida ya fungus kwa sababu hawa wamekuwa wengi kuliko ambavyo ilitakiwa kuwa. Sasa vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha hawa fungus wakawa wengi kuliko bakteria na kuleta ugonjwa? Ni pale ambapo unapokuwa umekosa chakula, unapokuwa umekosa virutubisho vinavyotosha. Yaani kila siku unakula vyakula vile ambavyo havina virutubisho, unakula kila siku ambavyo havina virutubisho. Chakula ambacho hakina virutubisho kinasababisha haya mambo mengine huku yanatokea. Unaanza kupata shida ya hormone. Hormone inakuwa hazipo kwenye balance. Unaweza ukapata shida kwa mfano kama ya estrogen inaongezeka zaidi kuliko kawaida kwa mwanaume au kwa mwanamke. Unaweza ukapata pia magonjwa kama kisukari kwa sababu ya hormone zinakuwa hazipo kwenye balance. Lakini pia chakula kinapokuwa haupati virutubisho vizuri vya kutosha, unapunguza kinga ya mwili. Ukipunguza kinga ya mwili ni sawa na kusema hawa bakteria wazuri wanapungua. Maana nimesema bakteria wazuri wanachangia 70% ya kinga ya mwili. Kwa hiyo wanapopungua kinga ya mwili nayo inashuka. Badala yake wanaongezeka wale bakteria wabaya ambayo sio rafiki wa mwili. Kwa hiyo huku wameongezeka bakteria wabaya, lakini wamepungua bakteria wazuri. Huku wameongezeka fungus na kusababisha ugonjwa. Lakini pia unapokuwa unakosa chakula kizuri, utapata shida ya upungufu wa madini ya chuma. Utapata shida ya upungufu wa vitamini B ambazo zitakuja kusababisha utapata shida ya anemia. Hapa nilimaanisha anemia, sio amenia. Anemia, yani upungufu wa damu. Kwa hivi vinaweza vikakusababisha wewe ukajikuta unaingia katika shida ya kupata ugonjwa wa fungus. Na kitu kingine kwenye chakula ambacho kinaweza kikasababisha ukapata shida ya fungus ni kwamba upungufu wa virutubisho unasababisha hizi seli hapa, hapa nimekucholea ni seli, yani hii ni seli moja na hii ni seli na hii ni seli na hii ni seli ambazo zimekaa pamoja, zimeungana pamoja, zimekaa kama hivi, zimeshikana ili kusiwe na nafasi ya kitu au mgeni kuingia ndani, kwa sababu tunategemea fungus wasiingie kwenye damu. Kwa hiyo hizi seli zimeshikana ili kuzuia fungus wasiingie kwenye mfumo wa damu. Sasa unapokuwa una upungufu wa virutubisho kwenye chakula chako, inapelekea huu ukuta kati ya seli moja na seli nyingine, kati ya seli moja na seli nyingine unaanza kuwa dhaifu. Na pia hizi seli zenyewe kama zenyewe pia nazo zinakuwa dhaifu. Kwa hiyo hapa juu hawa ni fungus ambao wapo kwa juu ya ngozi, halafu wote hawa ni fungus hapo juu, alafu hizi ni seli. Sasa hawa fungus wanatumia protini zao ambazo zinawasaidia kuweza kushika. Hizi protini tunaziita HWP1 ambazo zinashika pale juu ya seli. Zikishika pale juu ya seli zinaanza kupata uwezo wa kuanza kutoa vile vimeng'enya vyake na kuweza kutoboa zile seli na kuweza kuingia ndani. Kwa hiyo utaona hapa tayari zimeshapata nafasi, zimeweza kutoboa ule ukuta wa zile seli. Sasa hawa fungus wameanza kuingia kwenye seli. Kwa hiyo wamepita layer ya kwanza ya seli, wameingia kwenye layer ya pili, hapo wameshafika. Kwa hiyo manake wanapokuwa wakitoka hapa juu na kuzidi kuingia ndani, wanapelekea kwamba hapa juu walipoondoka wanaacha vitu kama vidonda, yani wameshakula, wamekula, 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 panaacha kama vidonda. Ndio vile ambavyo unaviona sasa kwamba mtu anaanza kupata michubuko, ambazo ndizo dalili ambazo tunazisema. Mtu anaanza kupata michubuko. Kwanza inaanza kuwashwa kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya pale juu ya ngozi. Kwa hiyo utaanza kupata dalili ya kuwashwa, alafu utaanza kupata dalili kama umeungua hivi, kama unachubuka, kwa sababu ya vile vimeng'enya ambavyo wanavitoa pale kwa ajili ya kujaribu kuingia ndani ya hizo layer za seli. Alafu utaanza kuona pia ukavu pamoja na vitu kama magamba meupe meupe. Hapo kumbuka nipo specific kwenye maeneo ya korodani. Na pia utaanza kupata wekundu wa korodani, ambao huu ndio kama hapa sasa kwamba hawa fungus wamekula, wamefika mpaka wameshaharibu hii layer hapa, wameharibu layer hapa, wameanza kuingia ndani. Kwa hiyo hapa alipobaki ni michubuko pamoja na vidonda. Na pia inaweza kusababisha harufu mbaya kwa sababu ya huu mchakato wote ambao unaendelea hapa. Na ikiendelea sana inaweza ikafikia sasa kipindi ambacho hawa fungus wameingia mpaka wamefika kwenye mshipa wa damu. Kumbuka kwenye seli zote kwenye seli, kwenye seli, kwenye seli, lakini ukienda zaidi unakutana na mishipa ya damu. Ndio maana unaanza kuona kuna wekundu, kuna vidonda ambavyo vinaweza vikawa vinatoa damu kidogo, kwa sababu pale chini kuna mishipa midogo midogo ya damu, hizo capillaries, ambazo ikifika hapa sasa zinaweza zikapata nafasi ya kuingia kwenye mfumo wa damu. Na ukumbuke kwamba hawa Candida ni sehemu ya mwili. Kwa hiyo mwili hauwatambui kama ni wageni. Kwa hiyo unaweza wakaingia kwenye mfumo wa damu na wasipate shida yoyote, wakaendelea kusafiri, wakasafiri na wakasababisha madhara mengine zaidi na zaidi katika mfumo wa damu. Kwa hiyo unakuta katika mazingira kama haya, ugonjwa unapokuwa umefika katika eneo kama hili, kunakuwa na ugumu wa kutibu. Inakuwa sio rahisi kama ugonjwa ukiwa bado hapa, kwamba mtu anaweza akapaka cream, akapaka dawa yoyote ile zile rahisi na zikamsaidia. Lakini inapokuwa imefika katika maeneo kama haya hapa, maanake inahitaji dawa ya kwanza ya kupunguza fangasi kwenye damu, lakini pia ya kusaidia kuweza kuzuia hapa, kwa sababu unaweza ukapaka hapa, lakini kwa sababu wapo kwenye mfumo wa damu watarudi tena, wanarudi tena, wanarudi tena. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kigumu sana. Na uweze kutofautisha kwamba sio kila ukiona muwasho kwenye korodani au ukiona pamevimba au panauma ni kwamba ni fungus. Wakati mwingine inaweza kuwa ni bakteria. Na hasa hasa kwa korodani unaweza ukaangalia kuna hawa bakteria wanaitwa Chlamydia, ambao wao unaweza ukawatofautisha sana na bakteria, kwa sababu kwanza wao wanasababishwa na wanaambukizwa kwa tendo la ndoa. Candida au fungus hawaambukizwi kwa kujamiana, lakini hawa bakteria wanaambukizwa kwa kujamiana. Na utaona kabisa kwamba kunakuwa na tofauti na dalili hizi za fungus, kwamba utaona hizi dalili mbili kubwa, kwamba kwanza kutakuwa na damu kwenye shahawa, alafu pia utasikia maumivu wakati wa kukojoa, kwa maana kwamba wanakuwa wameingia pale kwenye urethra, kwenye ule mrija wa mkojo. Kwa hiyo kunakuwa na tofauti na hao. Kwa hiyo unaweza ukawatofautisha, na hapa unaweza ukawa umeshajua sasa dalili za fungus na ukatofautisha na dalili zingine kama za hawa bakteria. Sasa kama tayari umeshapata huu ugonjwa, unaweza ukafanya mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba unafanya tiba. Unafanya tiba. Nimeweka linki ya video jinsi ambavyo unaweza ukafanya hapo chini. Sikiliza vizuri kwa maelekezo yale, fata vile vile. Halafu pia kitu cha pili, hakikisha kwamba unakula chakula ambacho kitakusaidia kuongeza kinga ya mwili, kwa sababu hiyo itasaidia kuweza kubalance hawa bakteria na fungus. Kwa hiyo hautakuwa na kazi ngumu ya kuweza kutibu, kwa sababu hawa na hawa wakiwa kwenye balance, wao wenyewe wanasaidia kuweza kujibalance. Kwa hiyo bakteria wazuri wanasaidia bakteria, I mean fungus wasiweze kukua. Na mimi nimejifunza vizuri, na kama ni mgeni kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, weka na alama ya kengele ili video nzuri nzuri zinazokuja kama hii usiweze kukosa. Mimi naitwa Dr. Nature. Mungu akubariki.